Unaiongeleaje Swahili Fashion Week? Hii ni miaka 10 ya Swahili Fashion Week.
Kwa kweli onyesho limekuwa kubwa, bora, na kama leo siku ya mwisho kumekuwa kunatolewa awards ambazo kwa kweli zinatia moyo kama mtu unafanya kazi kwa bidii alafu unakuwa appreciated, ni kitu kizuri sana. Vile vile kuna wabunifu wameonyesha hapa ambao zamani walikuwa wana mitindo wa kwao. Kwa hiyo mimi nafarijika kwamba wameamua kubaki kwenye fashion industry, lakini wanafanya kitu kingine. Wamechukua hatua, wamethubutu kuwa sasa wabunifu wa mavazi, sio tu wana mitindo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, nimefurahi sana na natumai mwakani wadau watajitokeza kuinvest kwa sababu fashion kama unavyojua ina create ajira kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji watu watunge mkono, hatuwezi kusema tunalia kwa serikali, hapana. Kuna wadau kama wanavyowekeza kwenye music, kwenye mpira, mimi nahisi ni muhimu sana pia kwa sababu fashion ndio inazaa mavazi. Mavazi ni muhimu sana, unaona eh? Kwa hiyo tunaomba watunge mkono ili tuweze kuendelea kupata moyo.
Na sasa hivi umeona wageni wamekuwa ni wengi sana kwenye Swahili Fashion Week. Vipi, unadhani Watanzania hawana mwamko wao?
Sijaelewa swali lako.
Ya, watu wa nje wamekuwa wengi sasa hivi kwenye Swahili Fashion Week. Vipi, unaona Watanzania, sisi kama Watanzania hatuna mwamko wa masuala ya fashion?
No, I think Watanzania wana mwamko, lakini pia wanakuja, lakini wenzetu wanaelewa zaidi kwa sababu kwao vitu vimeanza miaka mingi sana. Mtu anaotoka Europe, anaotoka Marekani, hivi vitu wanavijua. Kwetu hapa tuseme kuna rika fulani, tuseme mtu ana miaka 50, Mtanzania ni vigumu kumleta. Lakini kwa wenzetu hata miaka 70 unamkuta anakuwa so excited kwenda kwenye fashion kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakiviona, unaona? Kwetu kidogo siwezi kusema ni ngeni, lakini sisi tunaendelea kuongoja ili watu waelewe tunafanya nini, waje wa enjoy. Yeah.
Asante sana dada Khadija Mwanamboka. Ulikuwa unatazama New Africa TV. Dada Khadija, asante sana.